Kwa mara ya kwanza katika historia ya elimu Tanzania, wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu wataanza kutumia vitabu vya kiada baada ya Taasisi ya Elimu Tanzania kuzindua vitabu hivyo kwa shule za msingi na sekondari. Vitabu vingine vilivyozinduliwa ni vya shule zinazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia na tayari kazi ya usambazaji imeanza rasmi. Hatua hii inaondoa tatizo la wanafunzi kutumia vitabu vya ziada ambavyo wakati mwingine hutofautiana na hivyo kujifunza dhana tofauti huku akitarajia kufanya mtihani mmoja. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Moja kati ya nyenzo kuu ya kufundishia mashuleni ni vitabu, na kwa mara ya kwanza Taasisi ya Elimu Tanzania inatoa vitabu vya maandishi ya nukta nundu kwa wanafunzi wasioona, na uwiano wake ni kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Na kwa upande wa wanafunzi wenye uono hafifu nao wamepata vitabu vyenye maandishi yaliyokuzwa. Uwiano wake ni mwanafunzi mmoja kitabu kimoja.
Timu iliyopo sasa TET walirithi mazingira magumu sana. Mazingira ambayo kulikuwa na uholela na uovyo usiomithilika ulioletea serikali hasara kubwa kwa kuwepo vitabu ambavyo havikuwa na quality, havikuwa na ubora wowote. Ilibidi tuondoe vitabu mashuleni visitumike, na kwa kipindi fulani tukabaki hatuna kabisa vitabu, na ni kwa sababu ya utendaji mbovu ambao ulikuwepo wakati huo. Lazima tuseme, sio la kuficha. Tegemeo la serikali ni kwamba hatutaona vitabu ambavyo havina ithibati vikiuzwa na vikitumika mtaani.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania akaeleza namna ambavyo wamejipanga katika utoaji wa vitabu vyenye ubora na mahitaji ya shule zote nchini.
Taasisi imekamilisha kazi ya uandishi wa vitabu vya nukta nundu na maandishi makubwa kwa darasa la kwanza, la pili na la tano. Vitabu hivi ni mahususi kwa matumizi ya wanafunzi wasioona na wale wenye uoni hafifu. Jumla ya nakala 38,200 zitasambazwa kwa uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisisitize hapa kwamba kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, uwiano wa mwanafunzi na vitabu ni kitabu kimoja mwanafunzi mmoja.
Wakati serikali ikiwa imezindua rasmi kuanza kuchapisha mitaala ama vitabu vya kufundishia kwa shule ambazo zinafundisha kwa lugha ya Kiingereza pamoja na wale wasioona ama uono hafifu wa nukta nundu, tunazungumza na baadhi tu ya walimu.
Hivyo vitabu tulivyokuwa tunavichukua kwenye hizo kampuni mbalimbali zile vilikuwa ni vitabu vya ziada, lakini basi sisi kwa sababu tulikuwa tuna vitabu vya kiada tukaweza kuvitumia kama ni kitabu cha kiada katika kusomea kwa wanafunzi.
Hivyo vitatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza tatizo lililokuwepo. Wanafunzi walikuwa wakitumia aidha kusomewa na wanafunzi wenzao, kwa hiyo wanapata pengine spelling error na vitu vingine, ama sisi walimu tena wachache katika idara tunawasomea nosi, kwa hiyo hawapati wakati mwingine nosi kwa wakati.
Magari ambayo yamepewa kazi ya kusambaza vitabu katika shule mbalimbali mikoani ndio yanaanza kuondoka katika ofisi hizi za Taasisi ya Elimu Tanzania, ambapo Jeshi la Wananchi JWTZ ndio wanaongoza msafara huu wakiwa na magari yao makubwa kabisa. Na Taasisi ya Elimu Tanzania imewahakikishia wananchi na shule ambazo zitahitaji vitabu watatoa oda katika ofisi za kanda ama katika makao makuu hapa jijini Dar es Salaam. Temaluge Kasuga, Azam News.
Basi wacha nikupitishe uone hali ilivyo kwenye suala la upatikanaji wa vitabu vyenyewe, tukianza na vile vya uoni hafifu kwa shule za msingi. Ni kwamba vitabu vya kiada maandishi makubwa darasa la kwanza na la pili vipo 2100 katika hatua ya kusambazwa nchi nzima. Vitabu vya kiada maandishi makubwa darasa la tatu na la nne vipo 10,150 na usambazaji wake ulishafanyika nchi nzima na walengwa wanavitumia. Vitabu vya kiada maandishi makubwa darasa la tano vipo 1050 katika hatua ya usambazaji kwa nchi nzima. Lakini pia vitabu vya kiada maandishi makubwa darasa la sita na la saba vyenyewe vipo hatua ya uandishi bado.
Vitabu vya kiada vya nukta nundu na michoro darasa la kwanza na la pili vipo 8602 katika hatua ya usambazaji nchi nzima, huku vitabu vya kiada vya nukta nundu na michoro darasa la tatu na la nne vipo 6900 na vimeshafika kwa walengwa na wanavitumia nchi nzima, huku vitabu vya kiada vya nukta nundu na michoro darasa la tano vipo 2800 na kwa sasa vinasambazwa nchi nzima, huku vitabu vya kiada vya nukta nundu na michoro darasa la sita na la saba hivi vyenyewe navyo vipo katika hatua ya uandishi. Lakini vile vile tukiangazia kwa elimu ya shule, kwa elimu ya msingi shule zinazotumia Kiswahili ni kwamba vitabu vya kiada darasa la kwanza vipo milioni 3. Vitabu vya kiada darasa la kwanza vipo 3,300,000 na vinatumika shuleni. Vitabu vya kiada darasa la pili vipo 2,750,000 na vinaendelea kutumiwa. Vitabu vya kiada darasa la tatu vilivyopo shuleni vikitumika ni 2,700,000 na vitabu vya kiada darasa la nne vyenyewe vipo 6,600,000 lakini vinatumika shuleni. Vitabu vya kiada darasa la tano vilivyopo shuleni vikitumika na wanafunzi ni 2,867,004 na vitabu vya kiada darasa la sita ambavyo vipo kwenye hatua ya usambazaji ni 2,960,200 na sita 48. Vitabu vya kiada darasa la saba hivi vipo hatua ya uandishi.